Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimerejea hapa tena kuja kusogezea story ambayo inamuhusu Harmonize. Bwana bwana, mambo ni mengi, muda hautoshi. Ni story ambayo inamuhusu Harmonize na management ambayo alitoka huko nyuma na kuwa anazungumzia Wasafi. Kama ambavyo unafahamu, mwezi wa 8 mwaka huu zilizuka zile tuhuma za Harmonize kujitoa. Maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize ameondoka Wasafi, uone amefuta pale WCB na ni sign under WCB, baadaye kuja kusema kwamba amefuta WCB for life. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini kupitia kwa meneja wa Harmonize au meneja wa Wasafi Mr. Salam Sharaf almaarufu kama Don Mendes, Salam SK, alikuja akaelezea akasema, kiukweli hata sisi tumekuwa tuna mambo yanatokea kwa upande wa Harmonize hatuyaelewi na yanatuchanganya sana. Sasa akasema kwamba Harmonize aliandika barua ya kuweza kuterminate mkataba wake na tayari wao wameshampatia baraka zote za kuweza kuondoka, ila walisema watakuja kuweka mambo hadharani muda ukifika. Watu wamekuwa wakijiuliza ni muda gani huu ambao utafika ili mambo yakae hadharani. Ni miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa akiulizwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa sababu kama unakumbuka Rich Mavoko alivyoondoka, mambo yaliweka hadharani, walienda hadi Baraza la Sanaa la Taifa Tanzania BASATA, tukajua mengi. Kwa nini kwa upande wa Harmonize hatujui? Sasa hiyo sio story ambayo imenileta. Kikubwa zaidi kilichonileta, kuna utata umeibuka katika yale maelezo ya Harmonize ambayo aliyaeleza baada ya kujitoa Wasafi. Watu wanasema kumbe Harmonize naye ni muongo kiasi hicho. Kuna mtu wa karibu na Harmonize ambaye yeye amekuja kutueleza mambo mazito kweli kweli, na akasema kwa upande wake ana imani kama Harmonize ametoa shilingi milioni 500 amezitoa wapi? Kwa sababu kama nyumba Harmonize hana nyumba tatu, kwa nini anasema ametoa shilingi milioni 500? Mambo ni mengi, muda hautoshi. Na kurejesha nyuma takriban kama mwezi mmoja umepita, Harmonize alifanya interview ilikuwa ni Clouds, akafanya EFM, akafanya Times, alizunguka baadhi ya media hapa Tanzania. Alivyotoa ngoma yake ya Uno, akaenda akaanza kuizungumzia Uno nini na nini. Baada ya pale watu wakawa wanamuuliza. Kwa mfano alivyoenda Clouds, miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa, umeona. Kwa hiyo Harmonize aliulizwa vitu vingi sana kuhusiana na yeye kuweza kuondoka Wasafi, akaulizwa mmeelewana, umetoa nini na nini, akasema kiukweli nimelazimika kuuza nyumba zangu tatu ili kuweza kukamilisha ile pesa ambayo nitakiwa kuwalipa. Nakumbuka alisema kwamba nimelazimika kuuza nyumba zangu tatu ili kuwalipa Wasafi na kuvunja nao mkataba, na sasa ukweli ni kwamba sina uhusiano mzuri na lebo hiyo na nimewalipa shilingi milioni 500. Umeona alivyozungumza yale mambo mengi sana yakaibuka, watu wakawa wanajiuliza, kwa hiyo sasa Harmonize ameuza nyumba zake tatu ili kuweza kufidia kuwalipa hawa hiyo shilingi milioni 500. Maswali yanakuja. Harmonize hizo nyumba zake tatu zina thamani ya shilingi milioni 500 kweli? Kwa hivi ni vitu ambavyo vilikuwa vinatembea katika vichwa vya watu wengi. Sasa tumempata mtu wa karibu na Harmonize ambaye yeye aliweza kufanya interview akaeleza kwamba mi mwenyewe nilishtuka sana kusikia ameuza nyumba tatu hapa mjini. Unajua ni vigumu kwa mtu kuamini kuwa kwa kipindi cha miaka 3 au 4 tayari ana nyumba tatu mjini zenye thamani ya shilingi milioni 500. Labda angesema amekopa au amekubaliana na Wasafi kuwalipa kidogo kidogo. Haya yalikuwa ni maelezo ya mtu wa karibu na familia ya Harmonize pamoja na Wasafi, yani mtu ambaye alikuwa katikati ya Wasafi na Harmonize. Yeye alisema ni vigumu sana kuamini kwa muda huu ambao Harmonize ameingia katika game ndani toka 2015 mpaka 2019, ni miaka 4 sasa, ni kwamba ameweza kumiliki nyumba tatu. Hata Diamond mwenyewe ana nyumba mbili. Kwa nini Harmonize akae na nyumba tatu? Na kama ambavyo unajua mastaa nyumba zao zinakuwa ni za thamani kubwa sana. Kwa hiyo hizo tatu amezitoa wapi? Amezijenga muda gani? Yalikuwa ni maswali ambayo alikuwa akijiuliza mtu wa karibu na Harmonize na kuweza kuelezea. Lakini sasa kuna kitu kingine akaongeza, akasema kwanza mimi ninavyowajua Wasafi na hata Harmonize wasingeweza kufanya kitu kama hicho halafu kusiwe na mapicha picha. Kama ni kweli wangekuwa wamemwaga documents au nyaraka za mkataba hadharani. Akaelezea kwamba kama ni kweli Harmonize amelipa shilingi milioni 500 kwa Wasafi, basi tungeona wamekaa mezani, kama ambavyo nakumbuka walivyomsign walikaa mezani, hata walivyomalizana na Rich Mavoko walikaa mezani. Iweje kwa Harmonize tena mtu ambaye amewalipa kiasi kikubwa cha pesa kiasi hicho washindwe kuonyesha ile mikataba au zile nyaraka hadharani? Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa swali ambalo yule mdau alikuwa akijiuliza. Ila habari hii tuliipata kupitia gazeti la Ijumaa Weekend. Hawakuishia hapo, waliamua kwenda kuitembelea nyumba ya Harmonize ambao watu wanaifahamu ili waweze kujua ni kweli nyumba imeuzwa. Walienda kumuuliza mtu wa karibu na ambapo Harmonize alikuwa akijenga kwamba inakuwaje Harmonize ameuza nyumba, nyinyi kama watu wa maeneo haya mmesikia? Yule mtu akasema kwamba ninachokijua mimi, Harmonize ana nyumba moja tu ipo Madale Tegeta na ni ya ghorofa moja ambayo bado haijamalizika. Kwa hiyo kumbe Harmonize ana nyumba Moja tu na nyumba yenyewe haijamalizika. Sasa haya mambo yana. Na akaendelea kusema kwamba hizo nyingine kwa kweli sizijui, na kama angekuwa ameuza nyumba hivi karibuni ningejua, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na namfahamu kwa uzuri. Unaona kwamba kama Harmonize angekuwa ameuza nyumba yeye angefahamu, kwa sababu ni mtu wake wa karibu, na anachokijua yeye Harmonize ana nyumba moja tu iliyopo Madale Tegeta na ni ya ghorofa moja, na mpaka dakika hii nyumba ile bado haijaisha. Sasa hizo nyumba zingine mbili au tatu ambazo Harmonize alisema ameuza ili kuweza kuwalipa ni za wapi? Miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana, na wengine wakawa wanasema kwa nini sasa wameleta uongo kiasi hichi. Na ukienda kwa upande wa Wasafi, wao watu wanaamini kwamba kama ni kweli Harmonize aliwalipa Wasafi, basi tungeona mambo hadharani kupitia media mbalimbali kwamba Harmonize na Wasafi wamekaa mezani wanalipana. Lakini haya mambo ambayo yanaendelea hatuoni kwamba wamelipwa, lakini pia tunakuwa tunasikia tu story Harmonize aliwalipa milioni 500. Na kwa mujibu wa Harmonize anasema hayuko vizuri na ile lebo, wao walitaka awalipe shilingi milioni 500 ya kumsign pamoja na production ya ngoma zote zile ambazo alikuwa akifanyiwa audio na video, ili aweze kuendelea kutumia jina lake na kutambulika kama Harmonize na kufanya kazi zake, ili hata zile nyimbo zingine ambazo alizifanya akiwa Wasafi ziendelee kuwa zake na aendelee kuziimba popote pale alipo, ziendelee kumuingizia pesa. Miongoni mwa vitu ambavyo Harmonize alieleza. Kwa hiyo akawa amewalipa shilingi milioni 500. Sasa hawakuishia hapo, wakaona ni bora waende kwenye upande wa management ya Wasafi. Walipopiga simu, Ijumaa linasema kwamba ili kujua kama ni kweli Wasafi walilipwa kiasi hicho cha pesa, waliweza kumtafuta Babu Tale, Salam, Saidi Fella ili kuweza kujua ukweli. Kwa upande wao Babu Tale na Salam simu zao ziliita bila kupokelewa, lakini alipotafutwa Fella alifunguka anachokijua. Fella alisema hivi, hana maelezo kamili juu ya Harmonize kulipa shilingi milioni 500 kwani hawajakaa kikao cha issue hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa management ya Wasafi, wao kama wao hawajaweza kukaa kusema kwamba ametulipa milioni 500 kwa sababu Fella ni miongoni mwa wale watu ambao wanaunda management ya Wasafi. Kama hili swala lingekuwepo kwao katika ofisi yao, basi angekuwa analifahamu, lakini kwa upande wa Fella anasema halijui kabisa, unaelewa? Kwa hiyo ni jambo geni kwake. Kwa hiyo sasa kama meneja halijui, Harmonize alimlipa nani hizi pesa? Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yameibuka na watu wanajiuliza kwa nini Harmonize anataka kutoka kwa njia ya uongo? Kwa nini asiwe mkweli? Yaani ni kweli kwamba ulisema umewalipa watu milioni 500 na hujawalipa. Diamond Platnumz watu wamekuwa wakitarajia labda atakuja siku moja azungumze masuala ya mikataba ya Harmonize, lakini alisema hawezi kuzungumzia kwa sababu si jukumu lake, watazungumza mameneja. Yeye anazungumza kuhusiana na maswali yaliyokuwa kiulizwa kwamba unamchukia Harmonize, umechukia Harmonize kuondoka Wasafi, lakini swali la yeye kusema kwamba Harmonize anadaiwa au afanye nini, alisema hawezi kulizungumzia. Lakini sasa watu wakajiuliza, hatuwezi kujua, labda kuna hiyo nyumba ambayo inajengwa Harmonize ameamua kuiuza ikiwa bado haijaisha. Ikabidi watembelee Madale pale ambapo ndipo nyumba inapojengwa, na miongoni mwa vitu ambavyo vilifanyika ni kwenda kuzungumza na mlinzi ambaye yuko eneo lile, kumuuliza vipi nyumba unaoisimamia ya Harmonize unaoilinda imeuzwa? Akasema kwamba tumesikia watu wakisema nyumba imeuzwa ili alipe gharama za kuvunja mkataba, lakini sio hii nyumba, na wahakikishia hii nyumba haijauzwa. Kwanza namuomba Mungu isiuzwe kwa sababu hapa ndipo ninapopatia mkate wangu wa kila siku. Sasa kama ikiuzwa itakuwaje? Umeona? Kwa hiyo mlinzi pia naye kwa upande wake anaona kama haiko poa. Yaani unakuwaje unauza nyumba Harmonize alafu yeye ndo anapopatia ugali? Lakini kwa upande wa serikali za mitaa walimtafuta mwenyekiti wa eneo hilo ambapo Harmonize anajenga, na mwenyekiti alisema kwamba labda kama kuna nyumba nyingine lakini hii haijauzwa, haiwezekani ikauzwa bila serikali ya mtaa kujua. Kwa hiyo kwa upande wa serikali ya mtaa wanasema Harmonize hajauza nyumba sehemu ambapo nyumba yake inajengwa Madale, mlinzi anasema haijauzwa. Kwa nini haya maneno yanakuja kwamba Harmonize aliuza nyumba ili kuweza kuterminate mkataba wake? Au labda Harmonize kuna nyumba alikuwa anajenga lakini Wasafi hawazijui, na ndio maana kwa upande wa watu wa karibu wa Harmonize na Wasafi, wao moja kwa moja wamepelekea nyumba iliyopo Madale Tegeta, ndio wanasema kwamba ndio nyumba ya Harmonize. Hatuwezi kujua, labda amekuwa na nyumba huko zingine ambazo ameziuza na watu tulikuwa tuzifahamu, au watu wa karibu walikuwa wafahamu kama ana nyumba. Lakini ukumbuke kwamba Harmonize ana vitu tofauti, na kumbuka kuna kipindi alikuwa akijenga msikiti kule mkoani Mtwara. Sasa watu wengine wakazani labda ameuza ule msikiti, inakuwaje kuhusiana na kuuza msikiti? Lakini kwa taarifa tulizozipata ni kwamba msikiti haujauzwa, bado upo katika marekebisho kwa sababu bado hujamaliza kujengwa, unajengwa taratibu. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea? Ni Kweli Harmonize ndiye amefanya haya mambo, kuamua kudanganya umma kwamba ameuza nyumba na hali ya kuwa bado hajauza nyumba? Haya ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Tukibahatika kumpata Harmonize au management yake, tutakujuza mengi, ingawa ni watu ambao wamekuwa wagumu kufanya interview na hawataki kuyazungumzia haya mambo, lakini moja kwa moja watu wao wa karibu wamekuwa wakiyatoa. Utata waibuka kuhusiana na nyumba ya Harmonize tatu kuuzwa. Watu wanasema ni bora angesema Sara amemuhonga hela au Sara amemkopesha ili aweze kulipa, lakini si kauli ya kusema kwamba ameuza nyumba tatu. Wewe kwa upande wako una lipi la kumshauri Harmonize? Na unaona ni sahihi kusema vile hali ya kuwa hakuna nyumba tatu ambazo anamiliki? Unaweza ukadropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Asante. Kwa ambao bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yetu, kisha bonyeza alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Nikutakie siku njema, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.